Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Naitwa Waeli Moshi, natokea Changanyikeni Mwisho. Ni mtoto wa pili wa familia ya Mzee Moshi. Nianze na ndoa ya kakaangu. Wifi yangu aliondoka nyumbani asubuhi. Wakati ambao kakaangu ametoka saa 1 kwenda kazini, mimi nikiwa nimelala, alifungasha vitu vyake vyote haraka haraka, akachukua usafiri akaondoka.
Nani ameondoka huyo?
Wifi yangu. Wakati naamka asubuhi, kuna watu wamepanga pale nyumbani kwetu kwenye frame, wakawa wananiambia tunaona umesafirisha mtu hata hujaamka kumwaga. Nikasema nani? Nikaingia chumbani kwa kakaangu, kulikuwa wazi. Nikakuta chumba kipo empty, yani kina nguo tu za bro basi. Aliondoka, hakusema chochote, alikaa kimya. Nikamwambia bro, nikampigia simu, nikamwambia mke wako ameondoka. Akasema unasemaje? Nikamwambia yeye ameondoka. Yaani aliondoka wakati ambao hawakugombana. Basi nikawapa taarifa wazazi wetu ambao wanaishi Morogoro. Wao wakampigia simu mkwe wao sasa ambaye ni wifi yangu. Hakupokea simu wala hakujibu message ya baba wala mama. Wakajaribu kumpigia mama yake mzazi, pia naye hakupokea ile simu. Lakini kupitia maombi ya tarehe 28 pale Kibaha, nilichukua picha ya ndoa yao. Nikamuuliza mtoto wa kakaangu mkubwa ambaye ana miaka 7, unataka Mungu akufanyie nini? Akaniambia nataka mama arudi nyumbani tuishi Changanyikeni. Kwa hiyo wakati wa maombi dadi aliombea ile picha. Since January wifi yangu alirudi na yupo nyumbani, wanaishi kama zamani.
Kanisa mshangilie Bwana Yesu. Asante Yesu Kristo Mwokozi. Baada ile picha ulipopeleka kule na watoto kuombewa, yule wifi yako akarudi nyumbani kwa kakako.
Ndio, alirudi na watoto walikuwa wanamuimbia sana mama yao, rudi bwana tukakae na dadi hivyo. Na alikubali na akarudi, na sasa hivi ni amani tu tuko. Na aliwahi kuja hapa siku moja, tulikuja kusali naye.
Kanisa mpige Bwana Yesu makofi. Asante Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu. Ndio mama.
Jambo lingine ni mtoto wangu ambaye ana miaka 7 kasoro wiki 2 sasa hivi. Yeye alikuwa anatoka na jasho sio la kawaida. Yaani ukilala naye chumbani, ukigeuka unaweza ukahisi kakojoa. Unamwamsha haraka haraka, Brian vipi? Hamna, yani ni jasho limejaa, yani jasho ambalo sio la kawaida. Hana season yeye, iwe masika, iwe ni jua, yani vyovyote yeye ni jasho tu. Ukitembea naye utakuwa unatembea na nguo mbili mbili kwa ajili ya kumbadilisha. Akisema tu acheze, yani ukimvua hiyo t-shirt unaikamua kabisa hivi inamwagika maji. Na niliwahi kuja naye hapa mara kadhaa wakati wanafunga shule, watu ambao wanamjua nadhani waliona ile hali, walikuwa tu wanasema hichi kitoto kinatoka jasho. Lakini ile jasho mimi nilikuwa silipendi kwa sababu nilikuwa najua sio la kawaida, kiasi kwamba tukiwa tunalala unamwacha analalia shuka likiloa, unaweka taulo sasa ili aweze kulala. Namshukuru Mungu kwa kupitia maombi ya tarehe 28 pale Kibaha, mwanangu jasho lake sasa hivi ni la kawaida.
Kanisa mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu mrudisha utukufu kwa Yesu kwa makofi. Asante. Asante. Alimgusa baba yetu akiwa alimgusa mkono.
Ndiyo, alimgusa.
Alimwekea mkono.
Ndiyo.
Baada tu kuwekea mkono, ile jasho ambayo ilikuwa inatoka jingi limekoma.
Ndiyo.
Limerudi katika hali ya kawaida.
Sana kabisa.
Oh, utukufu kwa Bwana Yesu. Kanisa mpigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Yesu. Asante Yesu Kristo aliye hai.
Na wakati ule yeye alienda na picha, alishika picha ya babu yake. Yeye alitamani baba yake awe anamhudumia. Lakini sikuwa na picha ya baba yake. Kwa hiyo nikawa na picha ya babangu mimi. Nikampa, nikamwambia wewe beba hii, kwa sababu aliona mwenzake amebeba picha na yeye akaniomba picha, nikampa ya babu yake. Mimi baba yangu kutoa hela kwa ajili ya mwanangu ilikuwa ni ngumu mno. Yaani akitoa ujue tu utadaiwa. Naomba mwambie mwanao, anamwambia mama sasa, mwambie mwanao arudishie ile hela na kazi nayo hivyo, na unarudisha kweli. Lakini since ameishika ile picha, babangu anampeleka mwanangu shule, hadai hela ya mafuta na kumrudisha. Na akiumwa anampeleka hospitali anamhudumia, wala hakuulizi.
Kanisa mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu piga makofi kwa Yesu, haleluya. Hey. Baada tu ya kuguswa yule mtoto, mpaka sasa kile kibali kikaachiliwa kwa mtoto.
ndio
Na sasa yuko vizuri kabisa na anapata huduma zote kwa babako.
Ndio.
Utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amina.
Ndio, endelea.
Jambo lingine, mamangu alikuwa ni mgonjwa wa pressure. Alikuwa huwezi kumwambia jambo lolote la kushtuka, kama mnavyojua mambo ya wagonjwa wa pressure. Yaani ukimwambia tu kitu kidogo pressure ishapanda hospitali mikiki mikiki. Lakini mama yangu amepona pressure kupitia mahali hapa. Alikuja kusali siku moja tu na alikaa maeneo haya hapa, na dadi alimgusa akaanguka chini. Wakati anamgusa dadi alisema tu neno moja, devil is a liar. Alipomgusa mama akaanguka chini. Since there January, February mamangu alienda kutoa sadaka ya shukrani mahali anakosali, amepona pressure kabisa. Alikuwa ni yule mtu wa kumeza dawa. Lakini sasa hivi hamezi dawa. Tangu alivyoguswa hakuwahi kumeza dawa tena mpaka leo.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi tena. Rudisha utukufu kwa Yesu. Asante Yesu Kristo. Kwa mpaka sasa uko aliko anaendelea vizuri kabisa.
Sana. Yaani hata mdogo wangu alipata ajali tukamficha. Sasa tushasahau kama amepona. Baba alipokuja kumwambia akasema, yaani nyie mnanificha, mnafikiri mimi na pressure ishashindwa, sina tena. Kwa hiyo yani sasa hivi hata ukimwambia jambo la kushtuka, yeye yuko normal tu, analipokea, analiombea hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amen.
Una kitu gani kingine cha kusema?
Sio rahisi kusimama kwenye imani ya Yesu. Kumfuata Yesu sio kazi rahisi. Inahitaji imani ili kusimama.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu mshangilie Yesu kwa yote ambayo amefanya katika familia ya mama huyu. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Dadangu, hayo uliyosema una uhakika kweli yamefanyika kupitia madhabahu hii, kupitia mtumishi wake Nabii Sanga?
100%. Na uhakika kabisa. Yaani tena namshukuru sana Mungu.
Au kuna mtu amekupangilia kwanza ukifika pale ukaongea hivi na hivi na hivi? Hakuna mtu aliyekupangilia kweli?
Hapana. Hapana, ni mimi mwenyewe tu nimekuja kutoa ushuhuda kwa ajili ya familia yangu.
Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Asante, Mungu akubariki sana. Tunza ushuhuda wako ili Yesu aendelee kufanya mambo makubwa kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.